Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko.
Timu ya soka ya Mwenge leo imefungua vyema pazia ya ligi kuu ya soka ya Zanzibar raundi ya pili baada ya kuinyuka Tekeleza kwa goli 1-0, goli lilofungwa na Lucas William ndani ya dakika ya 67 kipindi cha pili. Hata hivyo, goli hilo lilizua zogo kubwa kwa mashabiki, viongozi na wachezaji wa timu ya Tekeleza na kusababisha kapteni wao Suleiman Ali Hamadi kupewa kadi nyekundu, hivyo kuweka pengo kwa timu ya Tekeleza. Baada ya kumtolea lugha isiyo ya kiungwana msaidizi nambari 1 wa mchezo huu wa leo Yasir Salimu Ali. Kwa matokeo hayo basi, Tekeleza bado iko katika nafasi ngumu ya kuweza kusimama ndani ya ligi kuu ya soka ya Zanzibar. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo basi, tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na viongozi na kocha wa timu ya Mwenge kuweza kujua wameyapokeaje matokeo hayo, na huyu hapa meneja wa timu ya Tekeleza akielezea kutokuridhika na kile ambacho kimetokea ndani ya mchezo huu.
Kwa mzuri sana, lakini yote kwa yote sisi malalamiko yetu bado tutuke na mimi niseme kwamba ni ubaguzi kiasi fulani, kwa sababu haiwezekani kuforce kwamba timu fulani tu lazima ishinde. Unaona, timu fulani tu lazima ishinde. Niseme kwamba bado marifari bado kabisa. Yaani jana tu tumeweka kikao na tulikuwepo na sisi vilabu, lakini walichoambiwa jana pale hawakuzingatia kabisa. Leo wamekuja kufanya vile vile tena. Sasa sijui tutafika wapi mpira wetu huu. Alafu sisi na sisi wa Pemba tukienda kule Unguja tunasema tunaonewa. Kumbe na sisi hapa wenyewe tunaharibu mpira. Mimi jana nilitoa onyo kwamba bana, mimi sina wasiwasi wote. Timu ya Mwenge hata niwaishe saa 9 za usiku nitaenda kucheza nao, isipokuwa haki tu itendeke. Lakini bado mimi naambia tu mashabiki wangu wasikate tamaa, bado mechi ni nyingi, tuna mechi 14 mkononi na bado hawezi kukatika tamaa, kwa sababu wachezaji leo wameonyesha kiwango kikubwa sana. Itokezee hiyo mistake, referee ndo kaharibu mpira, imeshatokezea, lakini bado mashabiki wana shauku kabisa ya ku inani timu yao ya kuendeleza mwenendo mbele.
Mechi ilikuwa ni ngumu sana mechi ya leo, hususan kutokana na timu yangu ndio kwanza leo nafikiri ndio tumecheza mechi ya pili, kwa sababu toka tumekuja hatujapata mechi za kirafiki, lakini leo tumecheza mechi moja kirafiki. Leo hii mechi ya ligi ndio tumecheza mechi nyingine, na maana sasa hivi ndio napata kuona wachezaji wangu, naamini katika mechi inayokuja nafikiri mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kweli kitu cha mwanzo kwanza nafikiri naomba washabiki wa Mwenge ushirikiano, sababu ushirikiano ndio kila kitu. Kwa hiyo tukishirikiana vizuri pamoja sie makocha na wanachama pamoja na wapenzi na wachezaji, nafikiri nami timu ya Mwenge inaweza kubaki daraja. Kitu cha mwanzo kwanza nafikiri naomba washabiki wa Mwenge ushirikiano, sababu ushirikiano ndio kila kitu. Kwa hiyo tukishirikiana vizuri pamoja sie makocha na wanachama pamoja na wapenzi na wachezaji, nafikiri nami timu ya Mwenge inaweza kubaki daraja. Kitu cha mwanzo kwanza ni kuhakikisha timu kwanza ishuke daraja.
Nikiripoti kutoka katika uwanja wa FFU Finya hapa kisiwani Pemba, mimi ni Juma Musa wa ZBC.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani.